Winfrey Owino, KTN.
Na tusonge mbele mtazamaji. Maelfu ya wakazi wa mtaa wa Makongeni wamelazimika kuondoka katika makazi yao baada ya eneo hilo kutengwa kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu wa serikali. Wakati baadhi yao wamepokea fidia ya hadi shilingi 150,000, wengine wanaosubiri fidia hiyo wanasema nyumba zao zilibomolewa kabla hawajapanga mahala pa kwenda na sasa wamebaki bila makazi. Ifuatayo ni taarifa iliyoandaliwa na Wanjiku Wanjiru na kutiwa sauti na mhariri Ali Manzu.
Wakazi wa Makongeni jijini Nairobi wamekuwa wakihangaika kuhama siku nzima, baadhi wakikusanya walichoweza kuokoa, wengine hawajui pa kuelekea, huku mali zao zikitawanyika ili kupisha mradi wa nyumba za bei nafuu za serikali. Eneo hilo la ekari 140 ambalo limekuwa makazi kwa familia nyingi kwa miaka mingi limetengwa kwa ujenzi wa nyumba za kisasa. Licha ya wakazi kujua kuhusu mradi huo, wengi wanasema notisi ya kuondoka ilikuja ghafla.
So umepata kwamba kuna wale ambao wamepata pesa wanahama na kuna wale ambao hawajapata wanabaki ndani. Lakini sasa unaona hawa ambao wanabomoa wamekuja wanabomoa tu yote na hawatambui kwamba kuna wale ambao hawajatoa vitu zao pale ndani.
Ingawa baadhi ya familia wamepokea shilingi 150,000 walizoahidiwa na serikali kuwasaidia kuhama ndani ya siku 5, wengine wanasema bado hawajapata fedha hizo huku nyumba zao zikiporomoshwa. Pia waliahidiwa kupata kadi maalum itakayowasaidia kupewa nyumba zao mpya pindi mradi huo utakapokamilika.
Vitu zetu ziko hapa nje, hata tunangoja lori kuje bebe vitu, lakini lori haija kuja na already wameleta tingatinga inabomoa vitu. Hatujakataa kuhama kwa nyumba za Makongeni, but let them give us like 2 to 3 days.
Kwa mujibu wa mbunge wa eneo hilo, ardhi hiyo ambayo awali ilikuwa ya shirika la reli iliwahi kuuzwa kwa mwekezaji wa kibinafsi ambaye hakumaliza mchakato wa ununuzi, huku serikali kisha ikachukua ardhi hiyo kwa ajili ya mradi wa nyumba za bei nafuu.
Tulinegotiate 2 years ago. Hii si ambayo tumefanya leo, na wanajua zimefanya public participation. Kwa hivyo mimi nataka tu watu wafanye heshima, tushukuru hiyo tumepewa, na kwa sababu nyumba iko after 2 years, tushukuru serikali na scheme, sababu iko nyumba yetu.
Wakazi hao wanasema hawajui watakwenda wapi au watahifadhi wapi mali zao ambazo sasa ziko nje.
From Vedimeshe mpaka sahii huku ndio affordable. Affordable ni wapi? Huku maisha iko sawa, anatufukuza tuende wapi? Most of the youth hawana kazi huku. Tufanye tushinde tumehangaika na si ati tujasoma, tumesoma.
Mimi ni mjane. Bwana alikufa hapa kwa hiyo nyumba, nikaendelea kulipa na hiyo jina, nikalipa na hiyo jina. Sasa hivi nikiwapelekea mpaka nini yake ya kifo, wanasema hiyo hakuna. Sasa mimi sijalipwa na sijui nitaenda wapi. Na niko na watoto, vitu ndio hizo hapo nje, zingine zimekwama kwa nyumba.
Biashara katika eneo hilo pia zimeathirika pakubwa.
Tuliamka tu tukasikia inafaa tutoke, na unajua tumetegemea huku, huku ndio tunapata kipato chetu. So mi nilikuwa nauliza tu Mr. Rais, hata kama unasema tuende, tunaenda wapi?
Wakazi wanasema hawakupinga kuhamishwa, bali wanatamani wangepewa muda zaidi ili kujipanga.
Na wanafunzi milioni 1.1 wapo tayari kuhamia shule.